Na ndio maana tukaanza katika kutafuta imani. Vita hii ya kiroho ni lazima uwe na imani. Sema amina. Vita hii ya kiroho ni lazima uwe na imani. Pasipo imani hauwezi kufanya hivi vita vya kiroho. Kutafuta kujua sana imani na ukawa na imani. Utakapokuwa umefanikiwa kuwa na imani, unaweza kuvijua vita vya kiroho. Amina. Tutaanzia Wakorintho wa pili ile sura ya 10 mstari ule wa 4. Tuanzie mstari wa 3, kuna kitu fulani usikikose hapo. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Tutatumia muda mdogo sana. Muda wetu mkubwa tutakuwa tunaingia kwenye maombi. Amina. Amina. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 nitasoma. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara kila fikra, tukiiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tuombe. Baba, asante, ninakubariki kwa ajili ya neno lako. Tuko tayari ukatufundishe kwa habari ya vita vya kiroho. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utaenda kutufundisha na tutavijua vita, nasi tutapigana na tutakuwa washindi kila itwapo leo. Katika jina la Yesu, amina. Mwanadamu ameumbwa katika maeneo mawili. Halo? Ameumbwa katika roho. Ukisoma ile Mwanzo 1:26, usisome. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura, halo, wakatawale samaki nini nini, vitu vingi vimeorodheshwa pale. Halo? Lakini Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 7 anasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Haleluya. Tunaona uumbaji wa Mungu unapatikana maeneo mawili. Eneo la kwanza, mtu anayefanana na Mungu mwenyewe. Eneo la pili ni mtu ambaye ametokana na mavumbi, hajatokana na Mungu. Sema amina. Asubuhi niligusa kidogo hili eneo. Huyu mtu ambaye ametokana na mavumbi aliwekewa sheria. Lakini huyu mtu ambaye anafanana na Mungu hakuwekewa sheria, aliwekewa kitu kinachoitwa imani. Sema amina. Haleluya. Kwa sababu Mungu ni roho na shetani ni roho, na huyu mtu ambaye anafanana na Mungu naye ni roho. Sema amina. Kuna mtu yuko na mimi? Nisikize kwa makini. Vita vya kiroho ni lazima uvijue kabla haujaanza kufanya vita. Mtu mmoja ambaye alikuwa shujaa vita akiitwa Goliati alijifunza vita kwa jinsi ya mwili, akavijua vita, akawa mpiganaji, akalitesa taifa la Israeli, akawanyanyasa na akamtukana Mungu wao. Jeshi la Israeli chini ya mfalme wao Sauli, hakuna hata mmoja aliyeweza kuvijua vita vya kiroho. Nisikilize. Walipoanza vile vita, wakapambana na Wafilisti, hawakuweza kuvishinda, maana walipigana kwa jinsi ya mwili. Sema amina. Haleluya. Ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mapanga, hatufanyi vita kwa jinsi ya bunduki, hatufanyi vita kwa jinsi ya matusi, hatufanyi vita kwa jinsi ya yote, bali tunafanya vita kwa neno la Bwana.
Wakapigwa kila itwapo leo, kila wakipanga vita wanapigwa, kila wakipanga vita wanapigwa. Siku moja Mungu akasema, ngojeni sasa nimwinue mtu anayejua vita. Sema haleluya. Akamkuza Daudi, akamkuza Daudi. Daudi kijana mdogo aliyekuwa akichunga kondoo za baba yake. Hata kondoo wakiwa machungoni walikuwa salama, maana walikamatwa na dubu. Aliwaendea madubu akakamata akanyang'anya kondoo. Sema amina. Daudi anaanza kujifunza vita. Anapambana na wanyama, anapambana na simba. Huwezi kupambana na mnyama simba kwa mikono yako. Hata Masai hawezi kupambana kwa mikono yake, lazima awe na silaha. Mwambie jirani yako, unamuelewa apostle? Hapa sifundishi. Nakupa nondo, nakupa maarifa, nakupa mafunuo ili uvishinde vita vya kiroho. Sema amina. Sema amina. Daudi siku moja akaagiza na baba yake, kawaangalie ndugu zako kwenye vita, wapelekee chochote, maana ni muda mrefu hatujui wanaendeleaje. Daudi akachukua chochote, akachukua mikate, akapeleka kwa kaka zake, maana ni majeshi. Alipofika tu akakuta Goliati ndo anamaliza kulidhihaki jeshi na kulitukana jina la Mungu aliye hai. Daudi akasema, mbona kama kuna jambo lilikuwa linaendelea, kitu gani? Watu wakamwambia siri. Mfalme amesema atakayempiga Goliati na kumuua atampatia binti yake na utajiri wote. Daudi akasema fursa. Mwambie jirani yako fursa. Mwambie jirani yako fursa. Daudi akasema hili dili, wakati ni sasa. Daudi akapeleza, akauliza kundi la kwanza, wakamwambia hivyo hivyo. Kaka zake akasema, wewe nenda nyumbani. Ondoka. Tunakujua kiburi chako. Wataka kuchunguza vita vya watu wazima, ondoka nenda nyumbani. Hawajui amekuja kuleta ukombozi. Hawajui amekuja kuleta ukombozi. Hawajui amekuja kuikomboa Kigamboni. Hawajui wewe umeletwa kuiponya Kigamboni. Hawajui kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu umeokoka peke yako. Hawajui kwamba kuna kusudi la Mungu. Sema amina. Sema amina. Mshangilie Bwana kwa makofi. Ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mwambie jirani yako, unafanya vita kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya neno. Yesu alipovaa mwili, shetani akamwendea, geuza jiwe, mbona unajitesa kwa njaa? Njaa inahusiana na mwili. Sema mwili. Huwezi kuwa na njaa ukasema baba nijaze nishibe, haiwezekani. Lakini Yesu akasema mwanadamu hatoishi kwa nini? Ila litokalo. Mshangilie Yesu kwa makofi. Shetani alimpelekea shambulizi la mwili. Ni kweli Yesu siku 40 aliona njaa, sio kwamba uongo, aliona njaa. Alimpelekea shambulizi la mwili. Yesu akageuza akamjibu kiroho. Sema haleluya. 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 Shetani ukitaka kumshinda lazima umjibu kiroho, maana yeye ni roho. Sema haleluya. Wengi wameshindwa kuijua hii siri. Shetani hawezi kuleta shambulizi la kiroho kwako hata siku moja. Anatumia vinavyoonekana. The nothing money, huna pesa, anakuletea jaribu ambalo huna hela. Hello. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe lazima ujue hii vita imekuja kwa staili ipi. Daudi akasema, nawezaje kumuona Sauli? Wakampeleka. Mfalme akamwambia, kijana vipi? Ambia, imeniuma sana kusikia Mungu wa Israeli anatukanwa.
Na mtu asiyetahiriwa analitusi jina la Jehova. Mimi siko tayari, niko tayari kwenda kumpiga. Sema haleluya, sema haleluya. Niko tayari kwenda kumpiga Goliati, sio kupambana. Kuna lugha hapo ielewe. Ni lugha ambayo ina nguvu, ina mamlaka. Ni lugha ambayo ina uhakika. Sema haleluya. Kupigana na vitu viwili tofauti na kumpiga. Mtu anasema ngoja nipigane, huyo hawezi kukupiga. Ngoja nikutwange, lazima akimbie. Haleluya. Haleluya. Sauli akasema okay, hamna shida, isiwe shida. Daudi akajieleza shuhuda nyingi, okay, akamvalisha mavazi na silaha. Daudi alipovaa, alipojitikisa akasema alamu ikagonga, ambia sio staili zako. Sema haleluya. Sema haleluya. Mfalme anataka kumuingiza katika vita ya mwili. Roho ya Mungu akakataa, yavue hayo mavazi. Daudi akavua yale mavazi, ambia hapana mzee, sijazoea. Sema haleluya. Sema haleluya. Sijazoea. Sauli akasema basi enenda hivyo hivyo na Mungu wako akusaidie. Halo? Ndugu zake na jeshi lote la Israeli wakakaa ng'ambo wakikiangalia kadogo zao kidogo dogo keupe keupe kanakutana na jitu ambalo likisimama linafika kule. Kadaudi kako kama nani? Baba samahani, simama. Njoo. Kale katoto kako wapi? Njoo. Daudi, uko faster kweli. Njoo. Huyu ndo Goliati, lakini sio Goliati. Hebu simama hapa. Alafu na haka kanasimama hapa. Inakuwaje? Tuongee tu ukweli. Inakuwaje? Goliati akamwambia hivi, wewe mtoto unanijia mimi kwa fimbo, nimekuambia. Kadaudi akasema hivi, wewe unanijia kwa upanga, mimi nakujia kwa jina la Jehova Mungu wa majeshi. Haleluya! Mkakae, asanteni. Angalia lugha inayotumika. Angalia lugha inayotumika. Goliati anamuona Daudi ana fimbo. Uhalisia kabisa. Daudi anamuona Goliati ana mapanga. Daudi anamwambia hivi, wewe unanijia kwa upanga, mimi nakujia kwa jina la Jehova Mungu wa majeshi uliomtukana. Kama mimi ningekuwa Goliati ningekimbia. Lakini kwa kuwa haijui vita ya kiroho hakuelewa. Ndivyo ilivyo hata wewe ukijua vita ya kiroho, maadui zako lazima uwamalize. Sema haleluya. Sema haleluya. Ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kimuonekano mimi ni mfupi sana, lakini sasa najua nimerefuka. Kuna kipindi nilikuwa mfupi, si kwa nini. Lakini vita ya kiroho kaa vizuri. Haleluya. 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 Daudi akamwaibisha Goliati. Daudi akasababisha Israeli wakashangilia. Sema haleluya. Israeli iliyokuwa imelia, Israeli iliyokuwa imepoteza matumaini kwa muda mrefu, kupitia Daudi Israeli wanashangilia. Kupitia wewe ndugu zako watashangilia. Kupitia wewe Kigamboni itashangilia. Kupitia wewe Tanzania itashangilia. Kupitia wewe kwenye ukoo wenu itashangilia. Sema haleluya. Sikia nikwambie kitu. Mungu hajakuokoa kwa bahati mbaya. Mgeukie jirani yako, haujaokolewa kwa bahati mbaya. Mungu ana mission na wewe. Je, unaijua? Unaijua? Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Daudi anaijua vita ya kiroho. Anasema bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Katika roho kuna ngome. Katika mwili hauwezi kuona Kwamba eti kwa maneno uangushe ile ngome au ile fence. Hapana. Katika roho lazima uwe na imani uangushe ngome kutumia neno la Bwana. Sema haleluya. Sema haleluya. Silaha za Mungu zina uwezo wa kuangusha ngome. Na ndio maana hata magonjwa yaliyoshindikana, magonjwa ambayo hayana dawa, yakiletwa mbele ya Yesu, sema haleluya, yakiletwa mbele za Yesu, kwa jina la Yesu kansa inapotea. Kwa jina la Yesu stroke inaondoka. Mtu mmoja alikuwa amekaa muda mrefu akiwa amepoza miaka 38. Kila anapopelekwa mahali pa kupokea muujiza wake anachelewa, maana hana mtu wa kumbeba. Siku moja Yesu akamwendea. Oh my brother, vipi? Oh, mimi sina mtu wa kunichukua, maji akichemka. Akaanza kuleta siasa siasa. Sikiliza. Chukua godoro, ondoka. Haleluya. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho, katika vita ya kiroho, tayari Yesu anauona uzima kwa yule mtu upo katika maisha yake. Anaiona stroke haipo, sema haleluya. Anaiona kupoza hakupo, sema amina. Yule mtu akanyanyuka akaondoka. Vita kiroho. Mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Elimu ya Mungu ni neno la Mungu, sema amina. Elimu ya Mungu ni mawazo ya Mungu, sema amina. Elimu ya Mungu ni jinsi anavyotuwazia mazuri sisi, sema amina. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hiyo ni elimu ya Mungu. Anasema usimwache elimu aende. Haongelee elimu ya duniani. Halo. Elimu ya duniani inakusaidia nini kwenye vita vya kiroho? Tuongee, elimu ya duniani kwenye vita ya kiroho inakusaidia nini? Mbona hawajapata dawa za kansa? Mbona hawajapata dawa za HIV? Zinatuliza tu, tena zaidi zinakumaliza. Mbona hawajapata dawa ya kuishi milele? Hapo vipi? Haleluya. Usiache elimu aende zake. Neno la Mungu ni elimu, ni knowledge ambayo ukiikamata, nakwambia hivi, unapotokeza mahali popote penye maadui, wale maadui huwa wanajuaga, wana mapepo ya utambuzi, wanajua kwamba hapa sio salama. Haleluya. Haleluya. Wanajulishwaga haraka sana. Popote ukitia mguu, unaweza ukatafuta chumba ukachoka. Kila unapoenda unaambia hatuna vyumba. Yaani hamna sababu yoyote tu, hamna chumba. Hamna chumba, ukazunguka we, hakuna chumba. Kwa nini? Wameshajulishwa kwamba huyu anataka kuomba chumba sio mwenzenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha za Mungu zina uwezo wa kuangusha hata ngome. Kwenye maisha yako zipo ngome. Kwenye maisha yako kuna milima, kuna bahari. Israeli wametolewa kwa Farao, wanakutana na kizuizi. Katika ulimwengu wa roho kuna vizuizi. Sema haleluya. Mwambie jirani kama anasinzia msitue, mwambie shtuka, usipitwe. Katika ulimwengu wa roho kuna vizuizi, kuna milima, kuna mipaka wamekuwekea. Sema amina. Wameweka vizuizi uishie mahali fulani katika maisha ya kiuchumi. Wamekuwekea mipaka uishie mahali fulani katika kazi zako. Watoto wako wameweka limitation. Wameweka mstari mwekundu kwamba wewe usiwezi kuvuka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni lazima tuvijue vita vya kiroho. Daudi anafanikiwa kuleta ukombozi kwa Israeli. Anamwangusha adui mkubwa ambaye alifanya mazoezi, alikuwa ni mtu wa vita, lakini mbele za mtu anayevijua vita vya kiroho anamwangusha. Haleluya. Haleluya. Unapokutana na vita ya kimwili, tafuta silaha za kiroho.
Unapotoa silaha za kiroho, adui ameshajua kwamba huyu simwezi, anakuacha. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna wakati unaweza ukafikiri kwamba ninawezaje kuvipiga vita vya kiroho? Neno la Mungu ni silaha. Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Sema haleluya. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, cha kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, anasema kuna mahali ameandika, anasema mtu yeyote aliyetokana na Mungu na kuzaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Uzao. Sisi tumezaliwa kwa neno. Amina. Uzao ni neno. Uzao unapokuwa wa kutosha ndani yako, tayari una uwezo wa kupinga vita. Jamani, dhambi sio vita. Dhambi sio vita. Sasa unaishindaje bila neno? Dhambi unaisemesha, ugonjwa unausemesha, vikwazo unavisemesha. Asubuhi tumejifunza kwamba kila amwendaye Mungu, kila amwendaye Mungu, yani mtu yeyote anayemwendea Mungu kwanza aamini. Halo? Yani kwanza kabla ya kujaanza kuomba, umeshika tu hatua kama nataka sasa nikamuombe. Kwa umwamini huyo unaenda kumuomba. Wengi huwa wako tayari kuomba bila kuamini. Hapa anasema kana kwamba aminini kuwa mmepokea na amekuwa ya kwenu. Japo kwamba kuna mahali bado hakuna majibu, wewe amini kwamba kuna majibu. Kunahitaji neema ya Mungu uwe nayo. Hiyo ndio vita ya kiroho. Yaani kuna mahali ambapo utarajia umeomba hiyo shida imetoweka, lakini shida ipo katika jinsi ya mwili. Nenda katika ulimwengu wa roho uone kwamba shida hiyo haipo. Sema amina. Kuna neno linasema Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9, tunamalizia hapo. Siwachoshi sana, nataka tuingie kwenye maombi. 1:9 Nahumu, kitabu cha Nahumu. Unapokutana na vita, unapokutana na changamoto, unapokutana na mapito ya kila namna, majaribu, ni lazima ujue maarifa ya kuweza kuvishinda hivyo vita. Anasema hivi, kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9. Tumefika. Hebu tusome wote, 1 2 3. Hatujafika. Hatujafika. Tulio na Biblia. 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Naposema tu hivi, kuna mtu changamoto ishajirudiaga, yani kawaida huwa inajirudia. Kuna mtu yupo. Kuna mtu yupo, yani changamoto fulani ambayo kwake imekuwa kero huwa anajirudia rudia, inajirudia rudia. Hiyo changamoto sio kuombewa, hiyo changamoto sio kufunga, hiyo changamoto swali, unawaza nini juu ya Bwana? Sema haleluya. Walio wengi wameiwaza changamoto, ndio maana inajirudia. Walio wengi wameyawaza hayo mapito, ndio maana yanajirudia. Hautaki kukaa katika eneo la kuiwaza changamoto. Katikati ya maji, katikati ya moto, mwaze Bwana kwamba wakati huu ni wakati wa Bwana. Sema haleluya. Sema haleluya. Mjapopita katika maji mengi hamtafanyaje? Sasa kama unawaza kugarikishwa utapona? Haleluya. Haleluya. Mjapopita katika moto hamtaunguza. Kama unawaza kwa ajili ya moto, kwa nini usiunguzwe? Ukiwa katikati ya moto, kuna vijana wawili Abednego, Meshaki na Shadrach, wakamwambia mfalme, sikiliza, sisi hatuko tayari kuisujudia hiyo sanamu, hatuko tayari.
Huyu Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Amina. Amina. Huyu Mungu tunayemtumikia, huyu Mungu tunayemwamini, huyu Mungu ambaye alitutoa kwenye nguvu za giza tukaingia kwenye ufalme wake, anaweza kutuokoa. Hata kama hatutuokoa, bado sifa za Mungu ziko vile, hazipunguki. Au zitapungua asipokuokoa? Zitashuka viwango? Hazitoshuka. Wakaambiwa wale watu walioandaa ile adhabu, chocheeni mara saba huo moto, chocheeni mara saba. Ile ni vita ya kimwili. Wale jamaa watatu vijana wa Kiyahudi walifundishwa kwa habari ya vita, wakasema hamna shida, tupelekeni tu. Katika roho alimuona mtu wa nne. Sema haleluya. Sema haleluya. Yuko mtu wa nne kwenye maisha yako. Sema haleluya. Kuna mwili, kuna roho, kuna nafsi. Yuko mtu wa nne kwenye maisha yako. Sema amina. Kuna roho, kuna mwili, kuna nafsi. Yuko mtu wa nne kwenye maisha yako. Sema amina. Sema amina. Yuko mtu wa nne kwenye changamoto yako unayopitia. Yuko mtu wa nne kwenye mapito unayopitia. Iwe kwenye elimu, iwe kwenye afya, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye biashara yako, iwe kwa watoto wako. Nasema mchana leo yuko mtu wa nne ambaye atakosesha ile nguvu ya HIV, ile nguvu ya mateso, ile nguvu ya kansa, ile nguvu ya wachawi ataikosesha. Kama alivyoikosesha ule moto ulikosa nguvu.
Yes.
Maana mtu wa nne alionekana katikati ya watu watatu. Sema haleluya.
Hallelujah.
Yuko mtu wa nne kwenye maisha yako mchana leo. Yuko mtu roho, iko nafsi, uko mwili. Yuko mtu wa nne, Jehova Mungu wa majeshi. Kitabu cha Yohana ile sura ya 14 mstari wa 23 anasema, mtu akinipenda atayashika maneno yangu, na Baba yangu atampenda mtu huyo, nasi tutakuja kwake, tutafanya makao. Haleluya. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na jeshi lake watafanya makao kwako. Unaogopa nini? Mungu akija kwako haji mwenyewe.
Yes.
Ana jeshi la mbinguni, maserafi na wakerubi. Ana jeshi la mbinguni wazee 24.
Yes.
Ana jeshi la mbinguni wazee wanne wenye uhai. Ana makerubi wanaotangulia mbele yake. Ana Mikaeli mtu wa vita. Ayayayaya, akiwa upande wako, ni nani aliye juu yetu? Je, ni magonjwa?
Yes.
Je, ni uchumi?
No. No.
Je, ni changamoto?
No.
Je, ni wachawi?
No.
Mchana leo yuko mtu wa nne kwenye maisha yako.
No. Yes. Ha. Oh.
Kuna watu changamoto zimejirudia.
Mm.
Leo yuko mtu wa nne kwenye maisha yako.
Mm.
Nimesema kuna mwili, kuna roho, kuna nafsi. Yuko mtu wa nne kwenye maisha yako.
Mm.
Si mwingine ni Jehova Mungu wa majeshi.
Yes, Lord.
Musa alimhoji Mungu akamwambia, sikiliza,
Mm.
unanituma kwa wana wa Israeli nikawaondoe kwa Farao, nitamwambia nani aliyenituma? Haleluya, haleluya. Wale walijua anaitwa Mungu, hata shetani anaitwa Mungu. Kweli sio kweli? Wengine hawajua, wengine hawaamini.
Kweli Mungu wangu.
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Mungu wa dunia hii
Mm. Ni shetani.
shetani. Ndio maana ukienda kwa waganga wanakuambia Mungu akusaidie. Unafikiri Mungu wako Yesu?
Hapana.
Leo nafichua siri. Haleluya.
Mungu wa dunia hii
Eti Mungu ndio huyo huyo mmoja, mmoja wapi?
hakuna.
Hakuna Mungu ndio huyo huyo. Tuna Jehova.
Amen.
Tuna Jehova. Tuna Jehova.
Amen. Amen.
Tuna Jehova. Mungu.
Akasema ukienda kwa wana wa Israeli waambie hivi, Jehova Mungu aliyeabudiwa na Ibrahimu na Isaka na Yakobo ndio kanituma kwenu. Nimejitambulisha ile jina la Jehova. Sikujulikana kwa Ibrahim, sikujulikana kwa Isaka, sikujulikana kwa Yakobo. Nilijulikana kama Mungu Mwenyezi. Bali kwako Musa najitambulisha mimi ni Jehova.
Yes.
Sema Jehova.
Jehova.
Maana yake ni Yesu.
Hallelujah.
Pasipo yeye hakuna kilichoweza kufanyika. Hiyo ni 1 Yohana mstari wa 3. Pasipo yeye hakuna kilichoweza kufanyika. Kwenye vita ya kiroho, pasipo neno hauwezi kushinda vita. Yeye anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Yuko mtu wa nne kwenye maisha yako leo.
Hallelujah.
Mchana leo yuko mtu wa nne kwenye changamoto unayopitia.
Hallelujah.
Kuna watu wameshawekewa ratiba kwa mwezi wa 11 tarehe 21 nitaumwa. Bini wai vidonge. Hakuna cha vidonge kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hakuna cha vidonge kwa jina la Yesu. Hiyo kalenda wanadamu ilishagongomelewa kwenye msalaba. Anasema naye alifuta hati ya mashtaka.
Yes.
Hiyo kalenda iliyopewa na madaktari Yesu alishaifuta. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Chukua silaha hiyo. Chukua silaha hiyo, tembea nayo. Unabugia tu kama kuku wa kizungu wale, unarusha tu. Haleluya. Wewe sio wadawa. Wewe ushalipiwa gharama.
Amen.
Yesu anasema, Isaya anamuona Yesu kama amezaliwa. Isaya anaona katika ulimwengu wa roho, anatabiri kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na yeye Isaya ni mjanja, na yeye anaingia katika watu wanaoponywa. Sema haleluya. Hajazaliwa Yesu kwa jinsi ya mwili, lakini na yeye anaona kana kwamba yupo. Unawaza nini juu ya Bwana? Usiwaze changamoto, hautapata majibu. Kitakachotokea katika kuwaza kwako juu ya changamoto ni kukukatisha tamaa, ni kuvunjika moyo, ni kubadilisha kanisa. Asubuhi nimeongea asubuhi, kuna washirika wengine wanakuambia mchungaji wetu hana nguvu za kimungu. Wewe unazo? Wewe unaniangalia unazo? Jiombe basi, si unazo wewe? Ayayayaya. Haleluya. Sikia nikwambie, jukumu wewe la kusogeza muujiza wako liko na wewe. Tunadhibitisha Marko 16 mstari wa 15 mpaka wa 17. Tunadhibitisha muujiza unao wewe.
Yes.
Soma. Tudhibitisha hapo.
Marko
16 mstari wa 15 mpaka 17.
Nitasoma. Marko 16 mstari wa 15 hadi 17, maandiko yanasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote.
Mchana leo anawaambia ni nyie.
Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka.
Aminiye na kufanyaje?
Na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi na ishara hizi na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
hapo hapo,
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya.
Hebu piga makofi kwa ajili ya haya maarifa. Ameambiwa mchungaji ndio zitaambatana na ishara?
Hapana.
Ameambiwa askofu ndio ishara zitaambatana nayo?
Hapana.
Mtu yeyote aliyemwamini Yesu Kristo akabatizwa.
Hallelujah. Hey.
Haleluya.
Amen.
Wangapi hawajaokoka? Labda tuwaelekeze kwa upya, wote tumeokoka. Ishara hizi zitaambatana na hao
waaminio.
Hao
waaminio.
Wanafunzi wakasema tuongezee imani Bwana.
Tumejua madhaifu yetu. Haleluya. Tuongezee imani Bwana. Leo tutaingia kwenye maombi.
Amen.
Hiyo changamoto inayojirudia rudia haitajirudia tena.
Amen.
Mtu wa nne atakuwa na wewe kwenye maisha yako kila itwapo leo. Sema haleluya.
Amen.
Hata ule moto uliouchochea mbele yako hautakuwa na nguvu.
Amen.
Waliowatupa Abednego, Meshaki na Shadraka waliungua wao. Vijana wakaingia kwenye moto wakawa wanatembea. Sema haleluya. Wanasema Yesu ni Bwana ndani ya moto. Mfalme akaona wanne ni mtu wa tofauti. Amevaa mavazi hata kuyatazama mara mbili huwezi. Si wa kawaida yule. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Tusimame.
Hallelujah.
Nimesema hivi, tunaenda kufanya maombi. Utaomba mwenyewe, hakuna mtu kukuombea.
Yes.
Wewe mwenyewe utajipambania. Umezaliwa mara ya pili, umeokoka, utaingia kushughulikia. Iko vita naiona kwako.
Yes, Jesus.
Inajirudia mara kwa mara. Kuomba huwezi ni vita. Yaani kusoma neno huwezi ni vita. Ukiingia kwenye Facebook, unakaa kwenye Facebook masaa 3, lakini kusoma neno huwezi. Hiyo ni vita. Haleluya.
Natamani tunapoingia kwenye maombi kila mmoja usiondoke, tusogee hapa mbele.
Tusogee. Tutaimba wimbo huu. Tusogee mbele hapa. Tunaingia kwenye maombi.
Tusogee hapa mbele.
Tutaimba wimbo huu hapa. Kila siku, kila saa, umwaminifu. Praise Bwana. Come on. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Tusogee wote mbele, tusogee mbele.
Come on. Kila siku. Ina mikono yako juu.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Unasogea hapa, unasogea hapa mbele, ina mikono yako. Tunataka uvuke viwango. Hey. Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila siku.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Yuko mtu wanne anatakiwa aikae ndani yako. Sogea hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Hey. Kila siku, kila saa.
Kila siku, kila saa,
Kwa ulimwengu. Enda utafakari, enda utafakari. Hauchukua hatua, njoo mbele hapa. Yes.
Bwana.
Kila siku, kila saa.
Kila siku, kila saa,
Kutokuomba ni vita. Kila siku, kila saa.
kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
Kutokusoma neno ni vita. Yelele. Hai. Kila siku, kila saa.
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
Yelele. Baba. Kila siku, kila saa.
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
Yelele. Haya, kila siku,
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
kila saa, kila siku, Yesu, kila saa,
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
Twende mbele za Bwana. Bala bala baba sekete. Paza sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, mchana leo nasogea mbele zako.
Unastahili Bwana Yesu.
Nahitaji neema zako mchana leo. Nena mbele za Bwana, paza sauti yako. Paza sauti yako, paza sauti yako.
Uaminifu wako ni ngao na kigao.
Paza sauti yako mchana leo.
Uaminifu wako ni ngao na kigao.
Paza sauti yako mchana leo. Sherile bala bala baba bas.
Uaminifu wako ni ngao na kigao, Yesu.
Oria la baba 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 seketele baba.
Uaminifu wako ni ngao na kigao, Yesu.
Baba la baba setele baba.
Uaminifu wako ni ngao na kigao, Yesu.
Tunahitaji Baba neema yako mchana leo.
Mchana wa leo, mchana wa leo.
Tunahitaji neema yako juu ya mama hawa, vijana hawa, mabinti hawa, wababa hawa, kanisa lako, kusanyiko lako.
Yes, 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 yes.
Tunahitaji Bwana uwepo wako, nguvu zako, vita vya kiroho tukavishinde, vita vya kiroho tukavishinde, kila changamoto inayojirudia kwenye maisha, ile nguvu ya kushindwa hata kuomba, ile nguvu ya kushindwa hata kusoma neno, hiyo ni vita, hiyo ni vita, hiyo ni vita.
Tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji, tunakuhitaji Yesu. Yes, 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 yes.
Tunasoma kinyume, tunaapisha hiyo vita, hiyo vita ya kushindwa kusoma neno, kushindwa kusoma kuomba, tunavunja hiyo vita, tunapiga hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inaharibika, tunaharibu, tunaharibu roho ya uvivu, roho ya uvivu, roho ya uvivu ya kutosoma neno, roho ya uvivu ya kutoomba, tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu hizo roho chafu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kila mapambano, kila mazingaombe tunakataa. Rada usingizi wa kipepo, usingizi wa kichawi, magonjwa ya kichawi, kansa ya kichawi, sukari ya kichawi, presha ya kichawi, leo achia, leo achia, leo achia, leo achia, leo achia, leo achia. Unaachia maisha ya watu wa Mungu, unaachia maisha ya watoto wa Mungu, unaachia maisha ya watumishi wa Mungu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunatangaza, tunateka nyara kila fikra, kila mawazo yaliyo mabaya kwenye maisha yetu, tunateka nyara hayo mawazo.
Tunarudisha, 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 tunarudisha roho ya kuomba, roho ya kusoma, tunarudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila silaha itakayoinuka juu yako haitofanikiwa, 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 haitofanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, yes, yes. Ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Uweza wako, nguvu zako zishuke mahali hapa kwa ajili ya uponyaji, uponyaji wa fikra, uponyaji wa mawazo, uponyaji wa mwili, uponyaji wa nafsi katika jina la Yesu.
Yes, yes. Tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu mpaka nyuma kule. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
Yes, yes, yes. Kwa jina la Yesu. Ipo neema leo, ipo nguvu leo, itakutoa mahali ambapo umeshindwa kutoka.
Weka mkono wako wa kuume kwenye kitovu chako, weka mkono wa kuume kwenye kitovu chako. Hiyo iko signature katika ulimwengu wa roho.
Yes, yes,
Mkono wa kuume weka kwenye kitovu chako, mkono wa kuume.
yes.
Wakati umezaliwa, yawezekana hata kitovu chako kilichoenda kilichukuliwa.
Weka mkono wa kiume kwenye kitovu chako.
Weka kwenye kitovu mkono wa kuume, wa kuume. Unajua sikiliza, mkono wa kuume huu hapa, weka kwenye kitovu mkono wa kuume.
Ni neno la Mungu limekuja kwa wakati.
Ukipishana
Wengine hawajui mkono wa kuume, sijui ni wa kulia wa kushoto, wasaidie.
wa kulia, wa kulia, wa kulia, wa kulia, weka kwa kitovu chako.
Wa kulia, wa kulia, wa kulia.
Muziki punguza, punguza sauti muziki.
Yes.
Muziki punguza sauti
Weka kwenye kitovu chako mkono wako wa kulia, mkono wa kulia weka kwenye kitovu chako.
kwenye kitovu chako. Kuna Mungu amekusudia kumponya mtu mmoja anateseka sana katika tumbo lake.
Yes. Katika jina la Yesu.
Weka mkono wako kwenye kitovu.
Katika jina la Yesu.
Sema, ee Bwana Yesu.
Ewe Bwana Yesu.
Paza sauti yako, ee Bwana Yesu.
Ewe Bwana Yesu.
Mchana leo, kitovu changu kilichobeba uhai wangu kupitia kwa mama yangu nilipokuwa katika tumbo la mama yangu, leo natangaza hatima yangu, hatima yangu, afya yangu, uzao wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mahali popote kitovu changu kama kilichukuliwa katika nia mbaya, leo natangaza Natangaza Wanaachia, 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 Wanaachia Hatima yangu Wanaachia Hatima yangu, Hatima yangu, Kibali changu Wanaachia Afya yako Wanaachia karama yako, Kibali chako, kipawa chako, huduma yako, Wanaachia Katika jina la Yesu.
Mchana wa leo, kitovu changu kilichobeba uhai wangu kupitia kwa mama yangu nilipokuwa katika tumbo la mama yangu, leo natangaza hatima yangu, hatima yangu, afya yangu, uzao wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mahali popote kitovu changu kilivyochukuliwa kwa nia mbaya, leo Kwa jina la Yesu. Wanakiachia. Wanaachia. Wanaachia. Kwa jina la Yesu. Leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wanakuachia. Wanakuachia leo. Wanakuachia. Wanaachia afya. Wanaachia muda wako. Muda wa maombi. Muda wa kusoma neno. Wanaachia. Afya yako. Huduma yako. Damu ya Yesu.
Kifo cha mapema, magonjwa, laana, leo naachia Katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Leo naachiliwa. Kwa jina la Yesu. Leo naachiliwa. Leo naachiliwa.
Laana za ukoo leo zinaachia.
Walipokukamata. Leo naachiliwa.
Achia, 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 achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa,
Biashara yako. Afya yako. Leo naachiliwa. Leo naachiliwa. Leo naachiliwa. Leo naachiliwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
achia, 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 achia.
Kwa jina la Yesu. Leo naachia. Unamwachia mwanamke. Unamwachia mwanamke. Unamwachia mwanamke. Unamwachia. Achia afya yake. Achia afya yake. Achia afya yake.
Uzazi wako leo anaachia, watoto wako leo anaachia, kibali chako leo anaachia, Uchawi unaondoka, laana zinaondoka, magonjwa yanaondoka katika jina la Yesu.
Achia afya yake. Achia Afya yake. Afya yake. Uzao wake. Unaachiliwa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tunatangaza kuacha huru. Tunatangaza kuachwa huru. Tunatangaza kuachwa huru.
Achia, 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 achia.
Tunatangaza kuachwa huru. Kwa jina la Yesu. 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 Tunatangaza.
Leo naachia, leo naachia, leo naachia, leo naachia, leo naachia, leo naachia.
Unaachia. Unaachia. Unamwachia mwanamke. Unamwachia mwanamke. Unamwachia.
Come out, come out, come out, come out.
Unamwachia kwa jina la Yesu. Tunatangaza ukombozi.
I command, I command, I command, I command, I command.
Tunatangaza ukombozi kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Come out, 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 come out.
Yatosha. Yatosha. Ulipomshika. Yatosha. Ulipomkamata. Yatosha. Ulipomkamata. Leo naacha. Unaachia afya yake. Afya yake inarudi. Inarudi afya yake. Inarudi afya yake. Unarudi uhai wake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uhai wake unarudi.
Katika jina la Yesu tunaachilia, tunaachilia at the power, at the power, at the power, at the power.
Unarudi uhai wake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shika Yesu.
Kila mahali hebu kila mahali hebu unganisha na mtenganisha na mtenganisha, laana, mikosi, achia, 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 achia.
Asante Yesu. Kwa kumwacha huru. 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 Kwa jina la Yesu. Haya, funguka. Funguka. Afunguka.
In Jesus' name, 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 in Jesus' name.
Funguka. Funguka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tala Baba, in Jesus' name, in Jesus' name.
Unamwachia. Unamwachia. Unamwachia.
Yatoko, Reboko, Makana, Matabiko, Viapa, come
Unamwachia. Unaachia afya yake na uzao wake katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
in Jesus' name.
Asante Yesu. Rakasakarabaseke robosaka karabaseke kwa jina la Yesu.
Amen. Ukiwa kwenye uwepo, sikiliza, kuna familia kwao wanateseka na sukari. Kuna familia kwao wanateseka na sukari, pressure, wanateseka na pumu.
Kwa jina la Yesu.
Njoo hapa tuombe kwa ajili yako.
Rokosa roho tuna Yes.
Inawezekana sio wewe, lakini kwenye familia yako. Ayayaya.
Leo tunakung'oa pressure kwa jina.
Ah! Pressure, sukari, pumu, njoo hapa wakilisha kwenye familia yenu.
We pressure leo utaondoka. Utaondoka kwa damu ya Yesu. Yes.
Yes.
Leo tunatangaza hiyo nguvu ya pressure, hiyo nguvu ya dawa kila siku, hiyo nguvu ya kupanda na kushuka kwa jina la Yesu.
Yara baba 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 baba. Yerebo shikara baba baba baba. Yere baba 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 baba. Yerelelele sala baba baba.
Tunatangaza, tunatangaza, tunatangaza haya pressure, wewe pressure, katika jina la Yesu.
Bwana umesema utarejesha afya. Bwana umesema utarejesha afya kupitia mtumishi wako kwenye familia yao.
Yes, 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 kwa jina la Yesu.
Iko shida, iwe presha, iwe sukari, iwe namna yoyote, iwe pumu, leo Jehova, leo Jehova tunafuta Historia ya magonjwa ya ukoo leo tunafuta, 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 tunafuta huo ukoo wenu, hicho kizazi chenu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba.
Wewe sukari, wewe pressure, wewe pressure, wewe pressure, wewe ni roho, wewe ni roho, Wewe ni roho. Pressure ni roho. Pressure ni roho. Pressure ni roho. Leo natangaza kwa mamlaka ya Yesu, unang'oka roho ya kupanda, roho ya kushuka, roho ya ganzi kwenye mikono, roho ya ganzi kwenye miguu, mahali popote adui anapotesa, nafuta pressure, nafuta pressure, nafuta hiyo kesi ya pressure, nafuta hiyo pressure ya kupanda, tunafuta hiyo pressure ya kupanda, hiyo pressure ya kupanda, hiyo pressure ya kushuka, hiyo pressure tunaing'oa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafuta magonjwa ya laana, magonjwa ya ukoo, tunafuta, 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 tunafuta haya magonjwa, haya magonjwa, haya magonjwa, haya magonjwa, hiyo sukari, hiyo pressure, hiyo pumu, leo, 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 achia, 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 achia,
Tunatangaza, weka mikono, weka mikono juu. Mwambie leo unaondoka pressure, mwambie leo unaondoka pressure, mwambie leo unaondoka kisukari, mwambie leo, mwage, mwage.
achia. Tunatangaza, tunatangaza hiyo roho chafu, tunaing'oa ilo pando ya sukari, pressure, pumu, ng'oka, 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 katika jina la Yesu tunatangaza afya kwenye ukoo in Jesus name.
Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Aga, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, aga, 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 yatosha, umekaa, yatosha, umemtesa, yatosha. Leo tunatangaza kwa mamlaka ya Yesu Kristo, unamwachia mwanamke, unamwachia mwanamke, unamwachia mwanamke, unamwachia.
Yes, karababas, karabababas.
Haya, funguka, haya, toka, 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 toka pressure, toka kisukari, toka, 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 toka.
Kwenye familia hii, kwenye ukoo huu, iko changamoto, imekuwa historia ya magonjwa ya ukoo, sukari, presha, pumu.
Tunaifuta hiyo historia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo, leo, leo tunatangaza hiyo historia, tunafuta hiyo historia, hiyo historia, hiyo ratiba ya magonjwa ya ukoo.
Haya, aga. Leo tunafuta hiyo historia ya pressure, pressure ya kupanda, pressure ya sukari, pressure yoyote haina mamlaka kukulaza macho, haina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, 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 tunatangaza leo, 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 kalos, tunavunja roho ya sukari, inaachia maisha yenu kuanzia wewe mpaka kizazi, wajukuu, dada zako, wakubwa zako, tunafuta in Jesus name.
Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu. Mwanamke huyu akawe huru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karabas.
Hebu simama tumshukuru Mungu. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo sasa. Simama hapo ulipo sasa. Simama tu hapo ulipo. Hebu weka mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, ninakushukuru. Wewe umekuwa mwema. Asante kwa ibada ya leo. Nina kila sababu ya kulitukuza na kulibariki jina lako. Ee Yesu, ee Yesu, asante kwa neema yako na rehema zako. Kwa jina la Yesu, hayo mateso hayatainuka tena kuanzia leo. Sema tena kwa sauti, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, hiyo vita haitainuka tena kwa jina la Yesu. Nitamfurahia huyu Bwana kwa jina la Yesu. Sitakufa, sitakufa. Jitabirie kwa sauti, sema sitakufa. Ukitaka kufa, yani ukiamini kwamba utakufa, ukisema haya magonjwa nitakuja hivi nitakufa, utakufa. Jitabirie, sema tena sitakufa. Jisemee kwa sauti, sitakufa kabla ya wakati wangu. Sitakufa nikiwa na miaka michache. Sitakufa nikiwa na umri mchache. Nitakufa nikiwa na umri umejaa siku nyingi. Kwa jina la Yesu nitawaona wajukuu, nitaona vitukuu, nitawaona vilembwe, nitaona vilembwekeze, nitaona vining'inia. Kwa jina la Yesu vizazi vyote vinne nitaviona. Amini, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo vita ya kiroho imeisha. Tangaza kwa sauti, sema hiyo vita ya kiroho, hiyo vita ya kiroho imeisha, imeisha. Sijaona mtu akipaza sauti. Sikiliza, usipokiri, maandiko yanasema uweza na mauti vipo ndani ya uwezo wa ulimi. Mauti na uzima vipo ndani ya uwezo wa ulimi. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo vita ya kiroho imeisha, imeisha. Sijaona mtu mmoja akitangaza vita imeisha. Sema hiyo vita ya kiroho. Sema tena hiyo vita ya kiroho imeisha, imeisha kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa watoto wangu, hiyo vita ya kiroho imeisha.
Mtu mmoja atamke kwa sababu anaipenda vita. Kuna mtu mmoja atamke kwa sababu anaipenda vita, anapenda hayo mateso. Sikiliza, nataka utamke kwa sauti hayo mateso, useme hiyo vita ya kiroho imeisha. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa kila vita, kila vita inayoinuka kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ninaikomesha kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Haitachukua watoto wangu, haitachukua ndugu zangu. Sema haitachukua watoto wangu. Kidogo punguza. Haitachukua ndugu zangu kwa jina la Yesu. Ninaikomesha kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Watoto wangu, tangaza watoto wangu. Hebu tangaza, sema watoto wangu. Sikiliza, tunapokiri watoto, unajua dunia sasa hivi inaharibu sana watoto. Sasa tangaza, sema watoto wangu, watoto wangu watakuwa salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mama, shika tumbo, shika tumbo hivi, shika tumbo. Tamka watoto hata kama uliowazaa, tamka, shika tumbo mama, shika tumbo. Hata ukiwa ni mtoto, shika tumbo lako. Ni mtoto wa kike, ni binti wa kike, shika tumbo lako kwa sababu wewe ni mama wa baadaye. Sema, sema tena, watoto wangu, watoto wangu watakuwa salama. Wamama watangaza, watoto wangu, watoto wangu waliotoka kwenye tumbo langu watakuwa salama, watakuwa salama, watakuwa salama. Hiyo vita naikomesha kwa jina la Yesu. Wa baba shika kiuno, wa baba shika kiuno, shika kiuno, shika kiuno. Sema natangaza, natangaza. Nataka nisikie sauti ya baba. Natangaza, natangaza. Na vijana wa kiume shika kiuno. Sema natangaza kuanzia leo hiyo vita ya kiroho kwa watoto wangu ninaikomesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haitainuka tena kwa jina la Yesu. Unajua watu wanachoka kwa sababu, yani ni kwa sababu shetani ameyakamata maisha, ndio maana unachoka. Lakini kama ukijua ya kwamba uliye naye anakutumainia, anakutegemea wewe, usichoke, usingechoka hivyo. Watu tukiwaambiaga hivi ukweli wanakasirika, kasirika, kasirika tu, lakini ukweli lazima uambiwe. Sema amen. Kwenye vita ya kiroho usichoke. Adui halali. Wewe usiku unalala, adui halali kwa ajili ya watoto wako. Anakuja waharibu watoto wako. Halafu wewe ukisema sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tutakuacha, utakufa na watoto wako. Utakufa. Sema amen. Utakufa. Tukisema tangaza kwa jina la Yesu, tangaza ukiamini ya kwamba kinywa chako kinaumba. Wewe ni nabii wa kwanza wa maisha yako. Hatuko hapa kujitabiria, tuko hapa ukitabiri maisha yako mwenyewe. Ukijitabiria kufa utakufa, ukijitabiria uzima utakuwa mzima wewe Bwana. Hey! Haleluya. Usisubiri eti mpaka wakuwekea mikono. Watakuwekea mikono, watakuwekea na miguu, watakukalia. Na kwambia kama huna imani, kama hujasema kwa kinywa chako, hautaona ng'o. Kamanda, hiyo ni kweli. Hautaona. Lakini ukiamini utaona, kwa sababu ndani ya maisha yako, ndani ya kinywa chako unaamini, ukitamka inakuwa. Tusizoee umbea umbea tu, tuwe basi ni wambea kwa ajili ya Kristo. Sema amen.
Maneno yetu siende kwa rafiki kusema hello rafiki yangu, nakwambia jirani pale 1 2 3. Nenda kwa rafiki mwambie, yani leo kanisani tumetabiriwa, tumeambiwa vita ya kiroho imekomeshwa. Yani ungechelewa ndugu yangu, sisi tumeikomesha vita ya kiroho. Ulikuwa wapi? Hello. Napiga na tano. Huo ni umbea wa Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako acha umbea umbea, peleka umbea wa Yesu. Mwambie jirani yako peleka umbea wa nani? Wa Yesu. Haleluya. Kwa kinywa chako unapata uzima, kwa kinywa chako unakaribisha mauti. Sema amen. Hebu simama kwa ushindi sasa. Simama hapo ulipo kwa ushindi. Simama hapo ulipo kwa ushindi. Simama hapo ulipo kwa ushindi. Ezekieli Mungu akamwambia jitabiri, unaona nini? Au Yeremia akamwambia unaona nini? Akasema naona mfitu wa mlozi. Akasema unaona vyema, mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiliza. Sema amen. Sijajua wewe unaona nini. Imebakia miezi mingapi tumalize mwaka? Imebakia miezi mingapi tumalize mwaka? Imebakia miezi mingapi? Miezi miwili. Haleluya. Unaona nini kabla hujamaliza mwaka? Muulize jirani yako unaona nini? Mwambie unaona nini? Haleluya. Unaona nini? Unaona kushinda, kushindwa, kufa, mauti, njaa, matatizo. Unaona nini? Unaona nini? Nataka ukajitabirie kwa dakika hizi chache. Ukajitabirie maneno machache tu ya maneno matano tu ya nguvu, ukajitabirie tunapoenda kumaliza mwaka. Jitabirie maneno machache ili kwamba ukienda kushinda mwaka huu, unapoenda kuvuka mwaka unasema niliongeaga haya maneno mahali pale kanisa la PCEA Kigamboni, niliyatamka na kweli Mungu amenitendea. Hebu nenda kajitabirie, jitabirie wewe mwenyewe, jitabirie maneno haya machache ya ushindi. Kila mmoja kona yake, kila mmoja kona yake. Usitake usikie ya mwenzako. Ukiona mwenzako anasema baba nipe mke mwema, usisikilize. We tabiri ya kwako. Ukisikia mwenzako anasema baba nipe nyumba na magari, usisikilize. Na wewe jitabirie vya kwako. Nenda kajitabirie sasa. Unatamani nini Mungu afanye? Nenda kajitabirie, anza kuongea sasa. Anza kuongea na Mungu. Jitabirie, jitabirie kwa siri, jitabirie kwa siri. Jitabirie, jitabirie, jitabirie. Na mimi nitaomba ya kwangu, hautasikia kwenye mic hapa. Nitaomba ya kwangu, wewe jitabirie. Unataka uone nini kabla ya kumaliza mwaka? Miezi imebaki miezi miwili na kidogo. Unatamani uone nini Mungu anapoenda kumaliza mwaka? Tunapoenda kumaliza mwaka, unatamani Mungu afanye nini kwako? Unatamani nini kitendeke kwako? Hebu jitabirie, jitabirie, jitabirie na ukatae roho za uharibifu. Kataa roho zinazoharibu, kataa roho ziharibuzo kwa jina la Yesu. Nenda jitabirie, jitabirie sasa. Yesu. Haya, nenda sasa kwa dakika chache, kataa roho zinazoharibu, kataa roho zinazoharibu yale maneno uliyosema. Adui anasimama. Kataa kwa dakika chache kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ziharibuzo kwa jina la Yesu ambazo zinasimama ili kuharibu, ili kuharibu, ili kuharibu, ili kuharibu maisha yetu, ili kuharibu yale maneno tuliyotabiri na kusema kwa jina la Yesu. Ninapinga na kutangaza ya kwamba tumeyagongelea muhuri. Bwana utayatimiliza kama lilivyo neno lako unasema. Unaliangalia neno lako ili upate kuliyatimiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo tunakushangilia na kukufurahia ya kwamba Bwana umeshinda. Hebu mshangilie Yesu wewe, ya kwamba Bwana umeshinda, ya kwamba Bwana umeshinda, ya kwamba Yesu ameshinda. Hebu mpigie Yesu makofi wewe. Haleluya. Huyu Yesu akubariki utokapo na uingiapo, sema amen. Huyu Yesu akubariki uendapo, sema amen. Miguu yako itakapokanyaga Yesu akakupe kumiliki, sema amen. Utokapo na uingiapo ukabarikiwe, sema amen.
Chochote utakachokianzisha kukifanyisha kama biashara, Mungu akaipanue kwa jina la Yesu. Biashara zako zikakue kwa jina la Yesu. Hiyo vita Yesu hata haitarudi tena, itakomeshwa kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Wangapi wanaamini wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Nani bado anajisikia ni mgonjwa? Nani anajisikia bado ni mgonjwa? Haleluya. Hebu sasa nenda mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako. Geukie jirani yako, nenda kulia, mwambie mpe high five. Mpe high five ya nguvu. Yaani ukimpa, mimi ukija kwangu sikupi high five ya kizembe. Ninakupa high five ya nguvu. Subiri sasa, sikiliza maneno nitakayokuambia. Usimpe high five tu, hujasikia maelekezo. Sikiliza maelekezo. Haleluya. Nenda mpe high five ukimwambia Yesu aikomeshe vita kwenye maisha yako. Unampa high five. Nimesema unampa high five ya nguvu. Hiyo ya ushindi ya kuvuka nayo mwaka. Tukipeana high five, usiniletee high five ya kizembe. Nitakupa high five mkono wako hata ukiuma, it is okay. Lakini nasema Yesu aikomeshe hiyo vita kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Haya, mpe high five jirani yako. Tembea 4 5 6 10. Mwambie Yesu aikomeshe hiyo vita kwa jina la Yesu. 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 Yesu aikomeshe hiyo vita kwa jina la Yesu Kristo. Na watumishi wa Mungu, jipangeni hapa sasa. Jipangeni hapa sasa. Jipangeni hapa. Jipangeni hapa hapa. Tujipange hapa. Ya. Tujipange hapa. Haleluya. Aha. Subiri. Kuna dada ameomba nani wakati. Tupeane high five vijana, vijana. Vijana sogeni hapa vijana. Vijana wako wapi? Tupeane high five. Yesu, wewe hiyo lete, njoo njoo njoo. Yesu aikomeshe hiyo vita, lete. Yesu aikomeshe hiyo vita. Yesu aikomeshe hiyo vita. Njoo kijana ambaye unajiamini una nguvu. Yesu aikomeshe hiyo vita. Yesu aikomeshe hiyo vita. Kwenye maisha yako. Yesu aikomeshe hiyo vita kwenye maisha. Yesu aikomeshe hiyo vita kwenye maisha yako. Yesu aikomeshe hiyo vita kwenye maisha yako. Njoo. Yesu aikomeshe hiyo vita kwenye maisha yako. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako Yesu ameikomesha vita. Yesu ameikomesha vita. Tunapoimba sasa kawimbo wako kwa ufupi, alafu mtumishi wa Mungu atatuimbia kwa ufupi tu. Kanasema hivi, kanasema hivi. Kaimbo kanasema hivi. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilie tena, ninajua shida zako. Anda wimbo wako, nitazitatua. Bila Yesu mimi ni aliingia aha, kanambia aliingia kanipa Brutus, kanambia mwanangu, anajua shida zako, anajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu, bila Yesu mimi ni mtu bure. Ndani ya Kristo ninaweka, sijui bila wewe Bwana wangu we. Oh, ndani ya Kristo ninaweka, sijui bila wewe Bwana wangu we. Tumalizie. Yawe, Yawe, we ni yote kwangu.
Yawe, we ni yote kwangu. Yawe, ningekuwa wapi? Yesu akutie moyo, haleluya, akufariji na akutunze, akawe yote kwako kwa jina la Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu unapoimba.
Haleluya, haleluya. Hebu tuagane namna hii.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Unaweza subiri kidogo, subiri kidogo basi.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza.
Ngoja tuanze vizuri. Haleluya, watumishi wazuri. Majira kama haya kuna watu wamelazwa Muhimbili, si ndio? Majira kama haya kuna watu wamewekewa gesi. Lakini wewe na mimi ni nani? Hebu simama kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili ya Batrida. Simama utumwambie tu Yesu neno moja, unaweza. Haleluya. Kama unamuelewa Yesu, hapo hapo kwenye kiti chako simama tu kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya heshima huyu mwanamume wa mwanamume. Umwambie tu unaweza. Ukiweza kucheza, cheza ili mkomeshe shetani kuwa Yesu ameweza katika maisha yako. Hey, unaweza ukacheza pamoja nami.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu. Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu. Anaweza, Yesu anaweza. Anaweza, Yesu anaweza. Amini tu. Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu. Anaweza. Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu. Hakuna gumu kwake. Anaweza, Yesu anaweza. Amini. Anaweza, Yesu anaweza. Bartimayo yule kipofu alimuamini Yesu akapata uzima. Lazaro siku 4 kaburini, alikuja Yesu, Lazaro kafufuliwa. Kutokwa damu miaka 12 sio mchezo, kugusa pindo la Yesu mara moja tu damu ilikoma. Ni jambo gani yeye la kumshinda duniani tena na mbinguni? Ni jambo lipi Baba la kumshinda duniani tena na mbinguni? Hakuna, hakuna, yote anaweza, yote anaweza. Mwamini Yesu, mwamini, mwamini anaweza kufanya. Mwamini Yesu, mwamini, mwamini anaweza kutenda. Anaweza yote.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Anaweza.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Anaweza.
Anaweza. Yesu anaweza.
Mwamini.
Anaweza. Yesu anaweza.
Amini tu.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Anaweza yote.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Hakuna gumu kwake.
Anaweza. Yesu anaweza.
Mwamini.
Anaweza. Yesu anaweza.
Mama mwamini.
Nisikie kigelegele cha wamama. Hey, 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 hey. Hakuna gumu kwa huyu Yesu. Yote yanawezekana. Ndio. Hebu cheza hapo, dansi kidogo. Dansi.
Akili zetu zinapokoma yeye aanza. Mawazo yake si sawa na wanadamu, nazo njia zake Yesu hazichunguziki. Akipanga hakuna wa kupangua. Yeye ni Alfa na Omega, yani mwanzo tena mwisho. Ni jambo gani yeye la kumshinda duniani tena na mbinguni? Ni jambo lipi Baba la kumshinda duniani tena na mbinguni? Hakuna, hakuna, Anaweza yote.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Anaweza.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Anaweza.
Anaweza. Yesu anaweza.
Mwamini.
Anaweza. Yesu anaweza.
Amini tu.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Anaweza yote.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Hakuna gumu kwake.
Anaweza. Yesu anaweza.
Mwamini.
Anaweza. Yesu anaweza.
Mama mwamini.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Hebu cheza. Hey.
Anaweza yote.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Hakuna gumu kwake.
Anaweza. Yesu anaweza.
Amini anaweza.
Anaweza. Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Wapi kigelegele? Hey. Anaweza. Hakuna gumu kwake. Haleluya. Makofi kwa Jehova. Yes. Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Batilda.
Oh, hello.
Amen.
Come on, let's
Asante, asante, asante. Amen. Basi asante sana kwa wageni.